Tunachoweza kuficha na hakuna kinachoweza jificha. Tuko mbele zako kwa kuwa watufahamu, watujua jinsi tulivyo. Unajua mpaka vilindini mwa mioyo yetu vile tulivyo. Tumejisogeza mbele zako e Bwana na kuisogelea madhabahu yako, maana ndiyo tumaini letu la mwisho katika maisha haya, ndilo tumaini letu la mwisho katika mapito, ndilo tumaini letu la mwisho katika milima na mabonde tunayoyapita, ndiyo tumaini letu la mwisho katika uhai na uzima wa miili, roho na nafsi. Hatuna tumaini jingine. Tuko hapa saa ye Bwana, tukikutegemea wewe na nguvu zako, wewe na nguvu zako, wewe na nguvu zako, umwinuaye kutoka mavumbini, kutoka jaani, uketishaye watu wako na ukuu. Tuko hapa e Bwana kuhitimisha siku 30 ambazo umetupa kulia, kupondeka, kufungua mioyo yetu, kufungua ndimi na vinywa vyetu, kuachilia machozi. Tuko hapa e Bwana kukushukuru, maana imani ilikuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Asante kwa sababu ya vifungo vilivyofunguliwa. Asante kwa sababu ya hatua zilizoachiliwa tayari. Asante kwa sababu ya kuinua watu wako kutoka vumbini. Asante kwa sababu ya kuwapigania vita. Asante kwa sababu ya kutangaza ushindi wa maisha yao na uzao. Asante kwa sababu ya kutangaza ushindi wa wao kukaa palipo nafasi zao. Asante kwa sababu ya kuwarejesha waliopotea na waliopotezwa. Asante kwa sababu ya kuwafuta machozi waliolia, ukasema yatosha mlivyolia. Asante kwa sababu ya kufariji waliokuwa wamekata tamaa, waliona giza, waliokosa kesho. Mungu umewapa maisha, umewaheshimisha. Asante kwa sababu ya biashara zilizotaka kufa zimefufuliwa tena. Asante kwa sababu ya ndoa zilizotangaziwa mauti, wametangaza uzima. Asante kwa sababu ya watoto wetu waliofunikwa na giza la uharibifu, umewaangaza kwa nuru zako. Asante kwa sababu ya ndugu, jamaa na marafiki ambao wanatokana nasi, maana kwa siku zetu 30 hapa, kwa sakramenti ya damu yako na kwa ushirika wa mwili wako, imani yetu inatuambia ya kwamba yote yamekuwa yetu, yote yamekuwa yetu. Sisi hatutokani na laana ya kwanza. Sisi ni wana wa nuru katikati ya giza, ni wana wa pendo lako Yesu. Tunakushukuru wewe uliyefanyika dhabihu kwa ajili yetu, wewe uliyejitoa kwa ajili yetu. Hata yale ambayo shetani anajaribu kuyainua tusione ya kwamba umefanya, tunakushukuru kwa sababu tunajua umefanya, na unasema ulifuatilia neno lako upate kulitimiliza. Neno lako si neno letu, wala si maneno ya watu, wala si maneno ya madhabahu za kuzimu, ni neno lako, na kila neno lako linapotoka, kila ndimi inatii na kila ufalme unainama. Sante kwa sababu ya yale ambayo Mungu, inawezekana hata imani zetu haziamini ya kwamba umetenda. Tushuhudie siku kwa siku, tushuhudie saa kwa saa, tushuhudie majira kwa majira, tuone ukuu wako, tuone ukuu wako katika jina la Yesu. Sasa Bwana, tunatamani kuwepo uweponi mwako, tunatamani kuhitimisha na wewe. Wewe uliyekuwa Alfa umekuwa Omega, ukawe Alfa katika Omega.
Katika utukufu wako Kristo tumeomba, amen, amen. Shangilie tu Mungu kwa makofi. Haleluya. Unaweza ukaketi tu, mtu wa Mungu. Oh Jesus. Haleluya. Sijui nianzie wapi kuhitimisha siku 30, lakini mimi nasikia watu wamshukuru Mungu tu, watu wamshukuru Mungu. Na tulianza mbali na tulipo mbali. Natamani kufanya summary tu ya kile ambacho Askofu Velo amefanya wiki iliyopita, wiki jana, kwa sababu kile kilikuwa ndo hitimisho la siku 30 ambazo tulikuwa tunazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika siku hizi 30 tulizungumza toka mwanzoni gharama ya kurejesha mahusiano, toba juu ya uovu wa vizazi. Gharama ya kurejesha mahusiano, toba juu ya uovu wa vizazi. Na tulianzia pale ambapo sisi tuliondoka kwenye nafasi yetu baada ya anguko la Adamu na Hawa pale bustanini. Lakini si tu wao, ni vizazi. Kwa nini? Kwa sababu hata baada ya wao, hata baada ya wao, hata baada ya wao, bado tu makosa yaliendelea kutendeka. Na kwa sababu hiyo sisi waleo ambao tulipewa nafasi kusimama ni kwa sababu ya kutubu, kwa sababu ya huo uovu uliotutangulia unaotuzuilia mambo yetu. Kwa nini? Kwa sababu gharama ya Kristo kuja ni sisi kurejea palipo nafasi yetu. Na ndiyo maana unaona tunaposema siku 90 tunazoanza, tunaanza kwa njia tofauti kabisa, na hazitakuwa sawa na siku 30 tulizopita. I am assured, ninajua, nina uhakika hazitakuwa sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye zile 30 umeweza kujenga misingi, umeweza kujenga misingi na muscles za kujiombea, za kujua namna ya kuomba na nini cha kuomba na kinaombwa namna gani. Wakati tunaanza mwanzoni, nilikwambia sio kila kitu kinachokuja mbele yako ni cha kukemea. Kwa hiyo ukihesabu mafundisho ambayo umefundishwa kwa siku 30 utajifunza sio kila kitu cha kukemea, wala sio kila kitu cha kunyoosha kidole hivi kwa wengine, wala sio kila kitu cha kuprovoke kusema sema. Kuna vitu vinakuja alafu vinataka uende kwenye misingi yako mwenyewe binafsi, au misingi ya mwenzi wako, au misingi ya mazingira, au misingi ya ardhi, au misingi ya eneo husika ulilopo. Kwa hiyo sio kila kitu cha kukemea. Na hapa tumepoteza nguvu nyingi, energy nyingi kwenye kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie achana na maombi ya uoga. Mwambie tena achana na maombi ya uoga. Usiombe kwa hofu, omba kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani tupitie mambo machache kabisa, machache leo. Nitafanya mambo machache kwa sababu kesho na kazi kubwa sana ya kujenga msingi wa siku 90. So ninatamani leo nisitumie nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yako masomo ambayo Pastor Velo aliyatumia, ninaomba tuanze machache kidogo. Ninatamani nikuonyeshe katika picture. Toba juu ya misingi ya uovu wa vizazi. Toba juu ya misingi ya uovu wa vizazi sio maombi ya lisali moja. Nisikilize, sio maombi ya lisali moja, sio maombi ya siku moja, wala sio maombi ya wiki moja, wala sio maombi ya mwezi mmoja. Ni maombi ya maisha ya mtu aishio aliyo hai. Nisikilize, ni maombi ya mtu aishio aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu leo unaweza ukashughulikia toba juu ya misingi ya uovu wa vizazi kwenye uchumi kwa miezi 3, alafu ukaona familia nzima, watu wa familia yako wamefunguliwa kwenye eneo la uchumi, alafu baadaye katika kuendelea unagundua ya kwamba kuna vitu haviendi, watu wana uchumi lakini watu hawasomi.
Unaanza kushughulikia toba juu ya uovu wa misingi wa vizazi kwenye swala lihusulo elimu. Ukiangalia cheni yenu unagundua ya kwamba mtu akifika degree hiyo ndo msomi wa ukoo. Kumbe kuna masters, kumbe kuna doctorate, kumbe kuna PhD, sijui kuna nini, kuna uprofesa, sijui kuna nini huko mbele. Kwa hiyo unaenda kushughulikia eneo jingine, likifunguka wanakuwepo maprofesa wengi, lakini ni watu ambao unaweza ukakuta wamefungwa tena eneo jingine. Kwa hiyo ni sehemu ya kufungua kitu kimoja kimoja, ni maombi ya maisha ya mtu. Nisikilize mtu wa Mungu, nyie huwa mna shida ya kukurupuka na kuomba kwa emotion, hamtafanikiwa kama mtafanya hivyo kwenye toba juu ya misingi ya vizazi. Nisikilize vizuri, mkiomba kwa emotion na kwa kukurupuka hamtafanikiwa, kwa sababu hii inachukua generation, haikuchukui peke yako. Hii tunayoanza kesho kutwa ni matokeo utaona peke yako, utaona ni matokeo yako binafsi. Hii iliyopita ni ya kwako wewe na familia yako na vizazi. Kwa hiyo unaweza ukaona watatu wamefanikiwa, wanne bado. Unaweza ukaona watano wamefanikiwa, sita bado. Ni toba ambayo inakuhitaji kuwa kwenye maisha yako. Nisikilize mtu wa Mungu, na hapa itakusaidia kufungua vifungo kwa haraka. Amen. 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 Mwaka jana, ni mwaka jana, mwaka huu, mwaka jana. Mwaka jana nilikuwa naombea mtu mmoja. Sakati namuombea, kasikia tu kumuuliza una passport? Mimi mwenyewe hata sijuagi kama ninayo. Yaani mimi namuuliza mtu passport, mimi mwenyewe sijui. Kamuuliza una passport, akaniambia mchungaji hamna. Akaniambia mbona kwa nafasi yako una deserve kuwa na passport, why hauna? Akasema mchungaji, ngoja nilifanyie kazi. Tumemaliza kuomba, sio alikuja kuomba, hakuja kuniambia nimuombee issue ya passport. Lakini mimi ndani wakati namuombea nilisikia kumuuliza una passport? Tumeenda miezi mitatu minne ikapita, akarudi ana passport. Akasema mchungaji, nimekata passport lakini sijui ninaifanyia nini. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize. Amepata passport akaanza kuumwa ghafla, akaanza kuumwa ghafla. Kwa hiyo amekuja nimuombee kwa sababu anaumwa, nikamwombea, lakini mimi nikaona anasafiri, nikamtania, nikamwambia ukisafiri usinisahau. Wenyewe mnanijua huku huku, watu wengi wanajua niko serious sana. Najua nikiwa kwenye ibada watu wengi wanajua mchungaji ni very serious, lakini nikikuta ofisini naongeaga hadi joking kabisa, yani nachekesha hivyo, niko hivyo. Kaambia ukisafiri usinisahau. Haya, si mimi nimeongea tu, tumeliacha. He? Ghafla ananipigia simu, anasafiri miezi mitatu. Mtu ambaye alikuwa hana ndoto hata ya kukata pasipoti anasafiri miezi mitatu. Mi sikushangaa, yani sikupata kushangaa. Kilichonishangaza ni alivyorudi, alafu na kile alichokuja kuniambia baada ya kurudi. Ni ishu toba ya misingi ya vizazi, ni ishu ya generation. Kama sio wewe, inafungua wanaofuata baada ya wewe. Nisikilize, kubali kulipa gharama kwa ajili ya uzao. Uondoe uzao wako kwenye matusi, uondoe uzao wako kwenye kufedheheshwa, uondoe uzao wako kwenye urithi wa uharibifu. Kwa hiyo usiombe tu hivi leo tumemaliza ukasema ikusaidia hata ukienda nyumbani, unapofanya maombi yako iwe sehemu ya sala yako. Sikilize, itakusaidia. Nilikuwa namwangalia mzee wangu amefundisha miaka 3, nikashangaa, toba ya misingi ya vizazi unafundisha miaka 3. Lakini mimi nikamuuliza mzee, nini mbona ni miaka 3? Anasema naona watu wangu hawanielewi, lakini nasikia ndani watu waendelee tu. Kwa hiyo ifanye ni kipea kwenye maombi yako. Nisikilize, itakusaidia na itakusaidia wakati ambapo umewekewa kauzibe au ukwamo wa uhalali. Velo alisema vitu vingi, mimi sitaki kwenda huko. Kuna maneno nataka niingie hapo, alafu mkamshukuru Mungu. Leo mimi sitaki kusema chochote. Methali, alianza na Methali 16:26. Methali 16:26 anasema Methali. Huku juu alianza mbali, mimi nataka nianzie hapo kwa sababu kuna vitu vya msingi nataka niwekee mkazo alafu nimalize. Methali 16:26 inasema, nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi. Kwa nini hujifanyia kazi? Maana kinywa chake humtia bidii. Kinywa chake humtia bidii. Bidii ya kinywa inasababisha kazi, na kazi inasababisha kazi kuonekana, sio juhudi. Bidii ya kinywa husababisha kazi na kazi kuonekana. Kazi ni matokeo, kazi ni matarajio, kazi ni vilivyopo tayari. Anasema kwa sababu kinywa kinaleta bidii, bidii ya kutubu, bidii ya kuomba, bidii ya kunyenyekea, bidii ya kuita damu ya Yesu kusimama, bidii ya kuita jina la Yesu kusimama, bidii ya kuinua madhabahu ya Mungu kuinuka, inafanya kazi ya mwenye kazi kuonekana ni kazi. Ni lugha ngumu. Yaani bidii yako ya kunena damu ya Yesu kusimama kwenye misingi ya uzao wenu, misingi ya uharibifu, misingi ya nafsi, inafanya kazi yako wewe kuonekana ni kazi iliyo thabiti. Haiwezekani kazi yako kuwa thabiti hata kama una juhudi ya kuamka asubuhi, una juhudi ya kufanya biashara, una juhudi ya kufanya kazi, haitakuwa kazi kama kinywa chako hakina juhudi ya kuinua toba kwenye hiyo kazi. Ni jana nilikuwa naongea na mke wangu, kaambia hii kitu hii sitaki kwa wanangu iende. Akaniambia ipi? Kaambia wewe mamako anafanya kazi gani? Kaniambia mamangu alikuwa mwalimu, tena mwalimu wa hesabu. Kaambia wewe unafanya kazi gani? Mimi mwalimu tena wa hesabu. Kaambia hii kitu isiende kwa wanangu kabisa. Nilimwambia hivyo, hii kitu isiende kwa wanangu. Akaniambia mbona Elishama? Nikamwambia tena usiseme. Nikawa mkali kidogo. Kuna vitu ni very fun. Yaani kwa nini familia yote tuwe madaktari tu? Wote tuwe madaktari. Hamna hata rubani mmoja tu atokee hapo achenji gia. Mwangalie jirani yako. Mwambie eh? Yaani wote tu wote, yaani kama walimu kuanzia bibi mwalimu, mama mwalimu, toto mwalimu, mjukuu mwalimu. Haya fungueni shule yenu binafsi. Sometimes lazima tuchanganye ili awepo wa kututoa mahakamani. Tukipelekwa mahakamani tuna lawyer kwenye familia, tukipelekwa hospitali tuna daktari, tukipelekwa kwenye majengo tuna injinia, tukipelekwa hapa tuna askari, tukipelekwa hapa tuna mjeda. Yani familia iko kama moja tu. Haya, mkienda wote wote wa hospitali, haya mmekutana mahakamani, daktari unasema nini mahakamani? Una verify vipimo? Tunamhitaji lawyer. Na ndio maana vidole havifanani, si unaviona vilivyo? Mimi nilikuwa nina sita wakanikata, walinikosea kweli. Hey. Nilikuwa napiga muhuri wa 6 6 12. Yaani nilikuwa na wanafunzi wa Yesu. Lakini kwa nini havifanani? Toba yako, kinywa chako kiinue vitu ambavyo vitafanya familia yako iwe inajitosheleza. Halo? Sawa, mnaweza kulisisha biashara. Safi. Mkiumwa sasa, nani anakufanyia appointment ya chapu? Wote ni wafanyabiashara wakubwa, safi, lakini mnatambulika. Ukienda Benjamini wote wanajua kwamba huyu ni mfanyabiashara.
Kwa hiyo kuna vitu vidogo tunavidharau, lakini kumbe ni muhimu viinuke kwenye familia zetu. Tuwe na mchungaji ili tukigombana, tukikosana, awepo mchungaji wa kutuambia hapana, this is not right, hii sio njia. Mnawakataa wachungaji, ila wazuri wanasaidia. Ulizeni familia zenye wenye nayo lazima wawepo. Yaani mimi huwa na mimi napenda wakiita kikao, wakati mwingine najifanya nina mambo mengi, nachelewa, alafu nikichelewa nikikuta wamefanya maamuzi nje ya imani, nawaambia hayo hayaendi. Na mamlaka yangu mnabisha. Haya, sawa, usiombe mchungaji kama mimi kwenye familia yako, lakini nakwambia omba mchungaji awepo, muhimu. Kwa hiyo kinywa chako, watu wengi mnatia juhudi kwenye mambo ya kazi, hamtii juhudi kwenye mambo ya kumtambulisha Mungu kwenye kazi zenu. Nisikilize, toba ya misingi ya vizazi inataka kinywa kimtambulishe Mungu kwenye hiyo misingi. Kama wenzako walifanya ibada kila mwaka, wewe ufanye ibada kila siku. Kama wenzako walitoa sadaka kila mwezi, wewe utoe sadaka kila siku. Kama wenzako walitambika in season, wewe ufunge in season. Nisikilize mtu wa Mungu, acha kujihurumia. Yaani Mungu angekufungua macho hivi ukaona unapotoka wewe, nakwambia ungekuwa unatembea unarudi nyuma, kwa sababu kila sehemu ni hatari. Nawapaga mfano wa sisi mpaka leo kaburi la babu yetu liko hai mpaka hivi ninavyoongea. Yaani nina mdogo wangu ambaye ndo amepewa, walikuwa wanipe mimi, wakajua hii kichaa atatupa huku, tukianza kutafuta hamna mtu atalipi. Mpaka hivi ninavyoongea hatujawahi kumuona, hata picha hamna, lakini udongo wa kaburi lake mpaka leo upo. Mimi hata ukiniuliza alikuwaga yukoje sijui, lakini ninajua sehemu ya uhai wake iko kwenye familia yetu na ninajua nani anayo. Nyie mkienda mbele za Mungu mnaongelea hali ya leo wa Kristo leo. Mungu niponye naumwa. Unaumwa, huo ugonjwa umetokea wapi? Mungu nibariki, sawa. Unajua kwa nini hujabarikiwa? Mungu niinue, sawa. Leo kinywa kinaomba kuinuliwa, kinainuliwa kutoka wapi? Hakina msingi. Nilisema nafundisha kidogo eh? Sasa Silukumai ungekuwa unagonga benchi tu hapo, ni unasikia na kwamba mchungaji umeenda sana. Yoeli 3:21. Yoeli 3:21. Yoeli 3:21 ndio.
Nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akaaye Sayuni.
Anasema nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, ambayo sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akaaye Sayuni. Sasa mwanzo hapo juu unaona kinywa chako kisijibidiishe, nguvu zako nyingi zisijibidiishe, lakini zijibidiishe kwenye kumwinua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu usipotakasa hiyo damu leo, usipotakasa hiyo damu leo, itabypass kwako kwenda kwa wengine. Kwa hiyo na wewe utakuwa umezalisha, umekuwa ni kiwanda kilichozalisha uharibifu badala ya kuzalisha kilicho chema. Kwa hiyo lazima umuinue Mungu atakase hiyo damu ili hiyo damu iwe safi inapoenda hatua nyingine. Ni sawasawa, nilikuwa naangalia daktari yuko hapa, mama mwenye HIV akiwa mjamzito, ili mtoto asiwe na HIV anaanza kupewa dawa. Zile dawa hazimsaidii mama, ila zinamsaidia mtoto. Mama mwenye HIV anazaa mtoto asiye na HIV, si ndio daktari? Inawezekanaje? Kwa sababu amefuata kile alichotakiwa kufanya. Ndiyo toba ya misingi ya vizazi inachofanya. Yaani hata kama wewe umesha experience ule uovu kwa umri wako ulionao sasa, ule uovu hauendi kwa uzao unaofuata. Yaani kuna mtu drought, ukame amesha experience. Kwa hiyo ukimwambia utakuwa ukame hautakuwa kwako, amesha experience ukame.
Kwa hiyo sawa, neema itakuja, kijani kitakuja, kuanzia hapo ukame umekoma, ili kisihame kwenda kwenye generation nyingine. Wale wazaliwe kwenye neema, lazima hii damu itakaswe. Inatakaswaje kama hamna mtu anayeinua utakaso wa hicho kizazi? Yaani wewe unainua zile pellets ambazo mama huwa anapewa kunywa akiwa mjamzito. Kwa nini? Kwa sababu unajua ulivyovibeba, hutaki vipite kwenye hatua umepita, hutaki vilie namna umelia, hutaki viangaike namna umehangaika. Kuna wengine hapa kupata kazi mmehaha kweli kweli, mmehaha kweli kweli, unataka na mwanao aje kuhangaika hivi? Kuna wengine tu kwa hatua mliofikia, tukisema hapa shuhudia ilikuwaje kuwaje, utasema Yesu umemaliza, yaani huna cha kusema. Sasa hii kutoka hapo kwako iwe ni mwisho, lazima hiyo damu itakaswa. Inatakaswa na nini? Sio na juhudi yako ya kazi kuacha hela kwenye akaunti, sio kufungua nini fixed account, sio kununua bonds, sio kununua UTT. Ni sawa, fanya huko UTT, lakini nunua na UTT kwa Kristo, weka bonds kwa Kristo, ili wakitumia UTT ya benki watumie na UTT ya madhabahu, alafu wapost. Ukiwaachia hii tu itawafarakanisha na itawagombanisha na itawaua, kwa sababu hawana hekima ya kuitumia. Wasaidie wewe na hekima ya kimungu ili watembee vizuri, juhudi yako isiwe mbovu. Leo nilikuwa na mtoto mmoja wa mmiliki mmoja wa eneo kubwa sana hapa Dodoma, anafanya biashara kubwa sana, yeye alishakufa. Sasa nashangaa leo tu nimeamka asubuhi napigiwa simu, wewe ndio unaitwa mchungaji Sumila? Ambia ndio. Sema jana nilitaka kukuona juzi ile Jumapili, nilitaka kukuona lakini aisee, niliambiwa protocol zako ngumu ngumu. Yeye anajua tulipokuwa. So nilipomaliza tuliondoka, sikutaka kuongea na mtu, huyu anajua. Nilitoka ofisini kapanda zangu kwenye gari, huyo siwezi kusikiliza matatizo ya Wakristo kwa mchungaji mwingine wakati na mimi na Wakristo wangu. Kwa kwanza nitaleta ugomvi. Wakristo nyie huwa mnatuletea ugomvi na wageni, si niwaambie ukweli? Akija mgeni hapa mnakuja na bahasha na mchungaji wenu anaiona. Sasa kibinadamu inamuuma, mbona hujawahi kumpelekea yeye? Ah, mimi sisemi kwa sababu nahitaji. No, no, no. Najijua nilivyo. Lakini niliona hata pale, huyu hapa anajua. Nilikuwa naona nilivyomaliza kufundisha na kuombea watu wamekuja na sadaka, nilikuwa naona. Na sio kwamba nilikuwa sina shida ya hela, nilikuwa nayo. Lakini sasa tagombana na huyu mchungaji, na mimi na hiyo hekima najua, nimekaa kwenye idara miaka 9 sasa, najua. Ah, huyu hapa anajua hata chai hatukunywa. Huyu hapa tuliamka saa 11 tumeenda ibada mbili ngumu, alafu wametutengea na chai tukashindwa kunywa, tukaondoka hata chai hatujanywa, si ndio mheshimiwa? Huyu jamaa akasema mchungaji noma huyu, lakini ndio hivyo hivyo sasa. Kweli tuliondoka hatukuongea na yule mtu. Kumbe yule mtu alikuwa anataka kuniona. Kwa hiyo alivyoona nilivyoondoka, yani nilivyotoka ofisini pap pap kwenye gari kwa nimefunga mkanda. Utanitoa? Hamna, tukaondoka. Kwa hiyo asubuhi asubuhi akanipigia leo. Akaniambia mchungaji, na shida kukuona. Akaniambia unataka kuniona wapi? Akasema mimi hata Ebeneza sipajui. Nikamwambia njoo head office, naingia head office. Akaja ofisi kuu. Sasa mimi ofisi kuu kule ninapokaa sehemu fulani mpaka uletwe. Wakamleta. Nikamsikiliza alivyosema tu. Nikajua kwa sababu kwa historia ninajua issue ya babake. Nikamwambia hamna, hapa nitakuharibia. Nitakufedhehesha. Tumalizane hapa, tukutane baadaye. Kwa hiyo tukaachana naye pale, kaambia hata huko Ebeneza usije, kwa sababu wewe kwa jina lako watakujua. Ukianza kufoka kama mamba, watu watajua hela zako ni za manyaunyau. Kaambia utanikuta sehemu fulani. Kwa hiyo nikaenda sehemu ambayo nimemwambia, akaja. Yaani ile nampiga mkono tu akaanza kufoka. Nasema unaona ungefoka vile masekretari wangesema ndio yule mtoto aliyeachiwa urithi, ameachiwa na madudu ya babake. Kwa hiyo tukaomba, kamalizana naye nikamwambia no, no, hii kitu tubia, hii kitu itakula watoto wako, kwa sababu najua historia ya babako, itakula wanao. Sema mchungaji, kwa nini hakuniambia hivyo mapema? Kwa sababu kipindi babake anazikwa na mimi nilikuwepo. Kaambia no, no, sasa haukunitafuta, kwani ulikuwa unanijua? Ningekwambia siku ile si ungesema na mimi nataka sehemu ya urithi wa babako. Kwa hiyo kuna vitu lazima wewe Uinue damu ya Yesu kutakasa hiyo damu. Acheni kuomba kibinafsi. Narudia hii sentensi mara nyingi kwa sababu ninamaanisha. Acheni kuomba kibinafsi. Niliwapo hapa siku moja historia, tumeenda pale Benjamini, napanda hivi, dogo mmoja ananiambia, anamwambia baba hafi tu. Yaani mimi nimetoka huku kwenda kumwombea babake asife. Dogo anasema hivi, namsikia kwa masikio yangu, nasema mshua hafi. Mimi naenda kumwombea mtu asife, yeye anasema mshua hafi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo wa kiume peke yake kwenye hao watoto. Kwa anajua mshua akiondoka yeye ndo amekuwa doni. Haya mambo ya misingi ya vizazi sio ya mchezo mchezo kama mnavyofikiria nyie. Yaani dogo kabisa kwa masikio yangu anasema mshua hafi. Alafu na mimi nikaenda nikaomba kwa hasira, sasa asife. Sema Mungu wewe asife na asimgalie urithi. Yaani amfungue macho, achia hata Ebeneza. Ape hata Ebeneza hiyo mali yako. Ili dogo akija kujua anakuta hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usiposema wewe, watasema wewe uondoke, wao wabaki. Kwa nini? Sasa hivi kuna vitu vingi vinavyowafanya waseme, kwa sababu umewasomesha hawana kazi. Umemsomesha ameenda shuleni na ulimsisitiza asome na amesoma. Ulimsisitiza apate matokeo mazuri na amepata, lakini hamna ajira. Na wewe mama unaamka kwenda kwenye ajira, na wewe baba unaamka kwenda kwenye ajira. Mnaenda asubuhi, mnamwacha anaangalia TV. Akikuomba gari unasema utaligonga gari langu. Factors ni nyingi. Mungu asipo intervene. Hey! Ha? Haya. Factors ni nyingi zinazofanya watoto akili run fast. Factors ni nyingi sana. Nyie mnasema oh, sijui akili. Mimi naangaliaga nasema akili zipi hizo mnazozizungumza? Yaani kuna vitu tu kama ni mtu wa kimungu unajua kwamba hizi ni nyakati za hatari. Kwa hiyo damu lazima itakaswe. Mama nani hapa? Unajua wengine wafanya biashara, mwache mtoto wako awe mkurugenzi hapo, mpe miaka au mpe mwaka, wewe usifuatilie hiyo biashara, mwachie yeye miaka hii. Ukiikuta rudi, njoo uniambie, mchungaji, nimeikuta biashara yangu iko salama. Takuta hadi duka hadi frame karudisha. Kwa nini? Na hana kazi nyumbani, lakini ukimpa hiyo unayofanya wewe anaiua dakika 2. Kwa nini? Kuna vitu lazima tuende zaidi ya hapo, tuende zaidi ya hapo. Halo, naongea vitu vigumu eh? Haya, Isaya 58:12.
Isaya 58 mstari wa 12, maandiko yanasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nao utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukaa.
Aha, ndio. Ezekiel 16:44 47. 16:44 mpaka 47.
16:44 na 47, maandiko yanasema, tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Wewe u binti ya mama yako amchukuae mume wake na watoto wake, nawe u umbu la maumbu yako waliowachukia waume zao na watoto wao. Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako Mwamori, na umbo lako mkubwa ni Samaria. Akae mkono wako wa kushoto, yeye ni binti zako, yeye na binti zako, na umbo lako mdogo akae mkono wako wa kuume ni Sodoma na binti zake. Lakini hukuenda katika njia zangu, wala hukutenda sawasawa na machukizo yao, lakini kana kwamba hilo ni jambo dogo sana, ulikuwa umeharibika kuliko wao katika njia zao zote.
Ukisoma mstari wa 47, 46 utaona vitu vingine.
Usipotubia uharibifu wa vizazi, kuna watu wa kizazi chako watainua vita na wewe. Wana haki ya kuinua vita na wewe kwa sababu wewe hauko kwenye hatua ambazo wao wako. Na hapa mtasikia kuna mtu anasema nimerogwa na mama mdogo, nimerogwa na dada wa mama mdogo, ninamuota ananifukuza. Kwa nini anakufukuza? Mimi dada yangu hatuzungumzi. Kwa nini hamzungumzi na dada yako? Kwa nini? Mimi kaka yangu akinipigia simu ni kukemeana. Kwa nini hatukai tuzungumze habari za familia yetu, namna gani tunaondoka hapa tulipo? Kwa nini? Kwa sababu wewe hauko kama wao, roho yako imepata nuru. Kuanzia kesho nitazungumza hivyo vitu, lakini wao bado wako gizani. Kwa hiyo wanapoiona nuru yako rohoni, wakati nafsi yako na ya kwao viko sawa. Nisikilize, nafsi yako na ya kwao viko sawa, lakini roho yako ina nuru. Wewe umeinua vita kwao. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine miungu yao haiwajibu kwa sababu ya nuru yako, na wao hawajakujoin wewe, hawako upande wako. Wewe uko peke yako ng'ambo, wao wako ng'ambo ya pili, alafu wanasikia vita kwa sababu ya wewe kuwa ng'ambo nyingine. Nisikilize mtu wa Mungu, lakini inawezekana kuna vita unaipitia kwenye mahusiano ya kifamilia. Wewe ni mama umeolewa, wewe ni binti umeolewa, kuna struggle fulani unazipitia. Usipokuwa makini kuzitubia wewe, umemrithisha mwanao. Yaani kama wewe unalia kwenye ndoa, kama wewe hauna amani kwenye ndoa, kama wewe hauna furaha kwenye ndoa, kama wewe hauna sapoti ya mumeo, usipotubia hiyo misingi, wanao wanarithi. Sasa ili wasirithi huo uharibifu, lazima wewe uingie. Kuna vitu ukizungumza kwenye hizi ibada unawaliza watu, lakini ni uhalisia. Kuna mtu anaenda, ukifuatilia hizo familia unakuta akifikia eji fulani lazima mume afe, na huyu naye mume wake alikufa kwenye eji hiyo, na huyu mume wake alikufa kwenye eji hiyo. Usipotubia na watoto wako wataenda hivyo hivyo. Kuna watu yani wamefikia miaka 60 ndio talaka zinatokea kwenye familia, na ukifuatilia sio generation moja. Amefukuzwa akiwa mzee, amefukuza akiwa mzee, amefukuzwa akiwa mzee, amefukuza akiwa mzee. Usipotubia, kuna vita unapitia kazini ya kutokubalika na mabosi wako. Yaani ukionekana tu unaonekana ni mtu wa ajabu. Usipotengeneza wewe leo, watoto wako wataonekana hivyo hivyo. Kwa hiyo njia ulizokanyaga na wao watakanyaga mule mule. Kwa nini? Kwa sababu wewe na wao you share. Kwa hiyo hapa anasema binti na mama hawana tofauti. Kwa hiyo kama mama alikuwa baba akiingia ndani anatamani asafiri, naye mtoto itakuwa hivyo hivyo. Kama baba aliondoka nyumbani kwa miaka 5, 6, 7, ujue na watoto wako usipotubia leo, baba atafanya hivyo hivyo. Kama baba alikuoa mkakaa, alafu akaanguka, na hii siku moja Mungu anipe neema ya kufundisha hii kitu, inawatesa tu, alafu ni kitu ambayo sijui nisemaje. Kuna watu wakati mwingine Mungu ananyamaza kimya kama alivyonyamaza kimya kwa ajili Ibrahimu akaenda na akapata mtoto. Alinyamaza kimya, alikuwa anaweza kuzuia viungo vya ajili asipate mtoto. Alikuwa na uwezo, alikuwa na uwezo Mungu alikuwa na uwezo, lakini kwa nini anaruhusu Ishmaeli kuzaliwa? Kwa nini? Kwa nini? Katikati ya uharibifu yaangalie makusudi ya Mungu. Halo, siku moja nilienda kwetu, mimi niliwaambia sisi tuko 30 na ngapi sasa hivi, 32 sijui, Juzi nilikuwa nimeenda kwenye msiba wa dadangu, ananiambia sijui wamemuona tena ndugu yetu mwingine. Nikasema Mungu wangu, hizi stori zitaisha lini? Yaani hivi bado tunaendelea kutambulishwa, yani huyu naye mdogo wako, huyu sijui ndio dada yako. Kwa hiyo sisi tuko wengi hivi. Fikiria baba yangu asingekutana na mama yangu, mimi ningekuwa mchungaji wake, ningekuhubiriaje? So usiangaliage tu positive, negative, angalia na positive ya Mungu kwenye negative yako. Tamani siku moja Mungu anipe neema. Huwa naomba sana, lakini ninahitaji neema. Sio kila kitu tu unasema kwa sababu unasikia. Ukisema kuna wengine watavurugikiwa hapa, lakini ninataka nikwambie kwenye negative yako iangalie positive ya Mungu. Yaani wewe usiangalie positive yako ikakupa amani, wakati kwa Mungu ni negative. Usiangalie negative yako ukafikiri kwa Mungu ni negative, kumbe ni positive. Waisraeli si walienda wakapigwa mara saba, mara saba wakagongwa, ya nane wametoa sadaka. Kwa nini asingewapa mafunuo ya kutoa sadaka wakati hawajaenda vitani? Akawacha wameenda na watu wamekufa, akaenda tena, wakaenda tena, na yeye ndio anawaambia nendeni. Wakaenda wakapigwa watu wakafa, wakaenda tena wakapigwa watu wakafa, wakaenda tena wakapigwa watu wakafa, alafu mwishoni ndio anafungua ufahamu na kwamba mnaendaje nyie bila sadaka? Wacheni sadaka. Lakini watu walishakufa wa kutosha, wajane walishaachwa wa kutosha, wagane walishaachwa wa kutosha, mayatima walishaachwa wa kutosha. Hapa inawezekana na wachanganya, lakini mnielewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu usiposhughulikia leo. Kuna kipindi tulipelekwa Zanzibar kwa mission fulani. Kuna kitu nikakiona cha ajabu, madogo wanakojolea makaburi. Sasa kwa hawa wenzetu kufanya hiyo ni mbaya sana, yaani hiyo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Lakini sasa sisi tuko kimission. Mimi nawaambia kama vile huwa na kwa sijui akili zangu zina mimi nikawa namuuliza dogo, kwa nini? Nasema huyu baba alikuwa anafanya nini? Angalia familia fulani anataja. Mtoto wake fulani ni fulani, mtoto wake fulani ni fulani, mtoto wake fulani ni fulani. Sisi tuko tu, mkija nyie twawatembeza tembeza. Mtoto ameng'aka, tumeenda kutembelea eneo la babu yake, ameng'aka. Mimi nilifundisha kitu kama nisizaliwe nikapuyanga puyanga. Watoto tukiondoka wanakuja wanafukua. Kuna kitu kilitokea pale kwangu napoishi, waliofika wanajua, nyumba ya tatu, kijana alikuja alimfukua baba yake na mfuko wa lambo. Hiyo ni sijaambiwa, naona hivi, alimfukua baba yake na mfuko wa lambo. Hivi unaelewa? Kaburi la babake amezikwa hapo, mzee ndo aliyefyekaga hivyo vichaka, aliwatunza hapo, amewazaa hapo. Kesho nchi imekuwa potential, tumeshaingia ingia wanyausi wakuja, sisi tunanunua ardhi milioni milioni, dogo akaona nyingi, kaburi linazuia ardhi kuuzwa. Siku ya jioni saa 9 amekuja na mfuko wa lambo, fukua mwenyewe, anamfukua babake mwenyewe. Yaani tulikaa wote tumeshikwa na butwaa, hivi hii ni nini? Fukua, tia kwenye lambo, mifupa tia kwenye lambo. Haikutosha, akaomba salfeti hapo, akachukua salfeti akatia, akaenda. Kesho yake akaja kuuza kiwanja. Huyu jamaa alikuja nikamuonyesha, na mimi ndo mtu wa kwanza alikuwa ananiambia sasa, si nikuuzie? Na ndio unaniuziaje na kaburi la baba yako wewe, na akili timamu wewe? Akaona kumbe kaburi ndio kikwazo. Kuna vitu shughulikieni leo, msingoje kesho ndo mkaanza kulia. Shughulikieni leo kabla machozi hayajatoka. Yatoke machozi ya kujenga, yasitoke machozi ya kuhuzunika, ya kuregret. Leo hii toa machozi, omba kwa uchungu kwa sababu ya kutengeneza, alafu kesho mshukuru Mungu. So, uharibifu umeshaingia, wewe ndio unaanza kupambana. Watu wengi mnaanza kuziba mianya baada ya mwizi kuingia, ndio unajua kumbe hichi kioo sio nani, sio security, ni urembo. Si ungejua tu siku wanafunga, wewe dirisha linafungwa na nati nne, alafu unasema uko salama, nati nne, grrr, ya kwanza, ya pili, grrr, Ya tatu, ya nne huku engineer, si ndio mnavyofunga hizi nini zinaitwa aluminium? Alafu mwizi ameingia tu unasema ah, hivi sikuwa kumbe na security. Ala, nati nne unategemea uwe na security. Mimi nawaambia watu vitu vya kweli. Acheni hiyo kitu, tengenezeni leo, jitaabisheni leo, jikaneni leo, jitoeni leo. Basi tu moja mengine niaache kama akiba, lakini mngekuwa mnajua haya mambo mngeshughulikia pale mnapata maarifa. Ezekiel 22:30-31. Kuna vitu shughulikia wewe aisee. Mimi niliwaambia nilifikia level before sijaokoka, nikikunusa hivi najua huyu mtu ana laki. Yaani huyu mtu hamna, usimkabe huyu, hamna kitu, utamkaba wana nini? Acha aende. Hey, hivi unafikiri kila mtu anayepita barabarani anakabwa? Kwa nini akabwa? Yaani ingekuwa tu wakabaji wanakaba kila mtu, singekuwa barabarani ni hatari. Hawakabi kila mtu. Kuna mtu unamkaba yeye mwenyewe ana slice mbili za mkate anapelekea watoto wake. Sasa nini unachukua slice mbili za mkate? Nawaambia ule ukweli. Usijione leo kwenye hiyo level ukajiombea hayo maombi kwa level hiyo. Omba kwa maombi level za juu. Leo hii nazungumzisha ardhi kwa sababu nililia. Mimi nilivyokuwa naenda uchungaji, nimetoka hapa UDOM hapa. Mimi uchungaji umenisomesha hiyo UDOM mnayoiona kwa kupiga rangi. Mimi mzuri sana kupiga rangi. Siku hizi tu ndo nimehamia kwenye Biblia huko. Lakini nimekuja kutafuta ada hapo kwa sababu kanisa lilisema liwezi kunisomesha. Na nyinyi wazee mjipime. Basi tu sitaki na siwagusi wazee, mimi nimesema mjipime. Walinikatalia kunisomesha. Na nimeacha kazi, nimekimbia Kenya huko, nimerudi. Wazee wanasema hamna hajaokoka. Na kipimo cha wokovu. Nikarudi kuja kupiga kazi hapo ya kupiga rangi. Nikapiga rangi, nikapata hela yangu ya kulipa ada miaka 2. Nisikilize vizuri, miaka 2. Sasa kwenye kuhubiri hubiri na kukemea, siku hiyo tukakemea pepo la mzungu. Mzungu alikuja wa Sweden, huyu mzee anajua waga wana internship wanakuja Tanzania wengi tu. Siku hizi kidogo ndo wamepungua. Kwa hiyo kipindi hicho alikuja 9, afu mimi nilikuwa nafanya maombi ya Ijumaa. Sijaanza jana kuombea. Ndio wito wangu. Kwa hiyo nafanya maombi ya Ijumaa, bwana mzungu akapigwa pepo bwana. Bali kalipuka. Kaanza kusema vitu vya kwao, wenzake wanamrekodi. Wanajua fani. Piga pale, piga, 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 akatapika. Tapika, tapika. Baadaye akaanza kueleza kumbe alikuwa wanasema anaasa sijui vidonda vya tumbo ambavyo haviponi na nini. Kaanza kula maharage mzungu bongo. Ile kitu nafikiri hakuielewa. Akaniletea hela bwana. Zilikuwa nyingi nyingi kipindi hicho. Nyingi nyingi. Ezekiel
22:31 maandiko yanasema, Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka.
ndio. Nisikilize kwanza taratibu. Nami nikatafuta mtu atakaye itengeneza boma. Wewe huijengi, ilishajengwa tayari, wewe unaitengeneza. Wewe unaitengeneza. Wewe ni renovator, wewe ni reformer. Una reform kilichopo kuwa kwenye njia sahihi, kwa sababu kiko kwenye njia zisizo sahihi. Yaani wewe ni Martin Luther wa kizazi chako. Alikuwa Roma, hakutaka kuhama Roma Martin Luther. Alitaka kuireform Roma, iache kuuza certificate, iache kuuza upako, iache kuuza vyeti vya msamaha. Alitaka waache wafanye mambo ya kimungu, hakutaka watengane. Wewe hauharibu vitu vya watu.
Na ndio maana nakwambiaga usiende kusema nabomoa madhabahu, nabomoa. Unabomoa zipi? Zipi ambazo wewe unaweza kuzibomoa? Zipi? Mbona tu ya kwako ya ndani hujaweza kuibomoa? Huna amani, huna furaha, huna uzima. Hujai kubomoa hiyo, unaenda kubomoa madhabahu ya watu, watu wametoa sadaka za miaka. Watubia tu huo uovu, Kristo asimame hapo abomoe mwenyewe. Tawafundisha hizi siku 90 namna ambavyo Kristo anakufanya wewe kuwa na mamlaka kwa sababu yuko ndani yako. Huna mamlaka akiwa nje yako, una mamlaka akiwa ndani yako. Ya kusemesha ikawa, anasema ukiwa na punje ya haradali unaiambia milima inuka. Hivi kuna mtumishi gani toka Yesu ameondoka amewahi kuhamisha mlima? Yaani mkasikia kwamba kuna mtumishi alisimama akasema mlima nenda, na ukaenda. Lakini mimi najua kuna mtumishi aliweka mkojo kwenye gari, gari likawaka badala ya mafuta. Najua hiyo imetokea. Sasa kama haya ya kawaida hivi, gari na mkojo wapi na wapi? Yaani physics au kemia hiyo, yaani wapi na wapi? Hatukumuulizaga ilikuwa ni gari lako la diesel au la petroli, hatujauliza hilo swali. Lakini we know alikuwa hana mafuta, yuko katikati ya nyika, akaweka mkojo akaenda. Sasa fikiria mkojo wa kumtoa mtu nyikani mpaka sehemu ambayo anakutana na watu ulikuwa wa kiwango gani? Aliupata wapi? Hatutaki kuuliza, hayo ni mambo ya imani. Haya, wewe nini umefanya cha imani yako? Utawaambia watu mimi niliokoka, sawa? Atasema haya, mimi wewe umeokoka, nionyeshe matendo yako ya wokovu. Unalionyesha lipi? Angalia jirani yako, mwambie ukiulizwa onyesha tendo la wokovu wako, unaonyesha lipi? Ili wasikutukane. Unawaambia nini? Bwana Yesu ameniokoa wapi? Lazima uende viwango vingine. Mnabishana, mnabisha kwamba hayuko Mungu. Wewe unasema hayupo Mungu, hayupo. Hayupo. Haya, sawa, nenda, ila tukikutana utasimulia yupo au hayupo. Mtu anaenda vitu vimefunga, anarudi anasema kweli Mungu yupo. Kuna sehemu tunajitambulisha kwa shida sana. Niliwaambia sehemu fulani, nikamwambia yani hata wachungaji imekuwa utambulisho wa shida. Kwa nini? Kwa sababu habari ya imani kuiweka kwenye matendo haipo. Asijai kuwasemesha Ebeneza, lakini huyu anajua niliwasemesha usharika fulani. Nikamwambia mimi usicheze na mimi. Mimi sio mchungaji wa karne hizo za kwenu. Mama, mimi sio mchungaji aliyekupa ubarikio. Mimi ni mchungaji wa leo. Chana na hiyo kitu. Mimi sio comrade. Si unamuona comrade huyu? Yaani mimi hivi comrade alivyovaa vyote kwangu mimi ni silaha. Kuna bullet proof hapa, kuna kila kitu. Na ninatumia na inafanya kazi. Hivi, lakini wenyewe walivaa kama majoo. Mimi kwangu hamna, sio joo tu. Nakwambia kwenye toba ya misingi lazima uweke record. Hii sinawafundisha vitu ofisini, uweke record. Mtu akijua umekasirika, akikuangalia hivi, akajua umekasirika, anakuomba msamaha kabla hujasema chochote. Kwa sababu anajua ukisema kimetokea. Unajua uovu unakucomfort. Yaani uovu unakucomfort. Unajiona ni imani yangu. Wale wanafunzi walitoa pepo afu wakaenda kwa Yesu akasema pepo, afu Yesu akamwambia nyie msijidanganye na habari cha pepo, mbona ni kitu kidogo sana kwenye habari ya imani. Pepo, pepo, pepo ni nini sasa? Yaani wanafunzi wanaambiwa pepo ni nini? Ah, Yesu wangu. Sijui kama unanielewa. Toba juu ya misingi ya vizazi inamrudisha mtu kwenye uthamani wake. Mimi nawaambia hapa, mimi kama mchungaji wenu, nendeni mtubu kweli, acheni kufanya hizo joking mnafanya, acheni kufanya hayo maigizo, nendeni mlie kweli, alafu mniambie mchungaji, bado tunaonewa. Mimi naingilia hiyo kesi, na intervene, nainunua kabisa, nainunua. Yaani hiyo kesi nainunua mimi. Si mimi ndo nawaongoza maombi ya siku 30? Si ndo na mimi ndo niliyefundisha? Yaani ishindikane, njoo rufaa kwangu kuhani wako. Sinawapa mimi mlango uko wazi. Alafu uone. Yaani inakuwaje? Yaani Wakristo tumekuwa ni watu dhaifu.
Ni watu wa kuonelewa, ni watu wa kulia, ni watu wa kuteseka, ni watu wa kuhangaika, ni watu wa kutaabishwa. Watoto wetu wamekuwa ni watu yani. Bwana Yesu asifiwe. Utasema mchungaji katili sana, lakini mimi nawafundisha imani, misuli ya imani. Baada ya toba, misuli ya imani. Ezra 9:2 namalizia, simama tuombe. Unaelewa sasa, tunapomaliza siku 30 kazi inayobaki. Acha kulia, ninakwambia baada ya hapa, acha kulia, acha kujiona ni mtu dhaifu, acha kujiona uwezi, acha kujiona utoshi, acha kujiona una mamlaka, acha kujiona ya kwamba umepungukiwa. Hamna, hamna. Baada ya hizi siku 30 hiyo kitu ondoka nayo. Umeshiriki siku 30, umeshindwa kusema si uiamrishe tu damu ya Yesu iliyoko ndani yako. Umeshindwa kusema si uamrishe huo mwili wa Kristo uamke ndani yako, ufanye vita na hayo mazingira. Umeshindwa kuomba, omba hata Baba Yetu, lakini iombe toka ndani. Kwa nawafundisha watu fulani fasting prayer, nikawaambia hamna sala yenye nguvu kama Baba Yetu uliye mbinguni. Ukaiomba unamaanisha, ukaomba unaifahamu. Hamna yenye nguvu kama hiyo. Lakini sasa tulishazoeaga sisi wa Kristo, kila ibada huwa tunasema. Malizia hapo, watu wakamshukuru Mungu.
Ezra 9:2 maandiko yanasema, maana wametoa binti zao kwa wake zao na wake za watoto wao, basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi, na mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili.
Mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili.
na mashehe
Jana nilikuwa, wangapi walikuwa kwenye ibada ya jana ya kuaga mwili? Wangapi walikuwa kwenye ibada? Nyosha tu hivi mkono. Okay, sawa. Lakini ni aina gani ya mzee wa ukoo ambaye anatoa maelekezo kwenye nini? Ningemwambia kwa mamlaka ya kuwa kuhani wa hiyo madhabahu, kwa sababu sijaja kutangaza kwamba pombe imelaaniwa nyumbani kwako, nimetangazia madhabahuni. Hapo mimi nina mamlaka, na ndiyo maana nabatiza, narudisha watu kundini, natoa sakramenti. Sasa na akalazimisha, akasema bila hivyo hii familia nitaitenga. Nikamwambia huyu Mkristo si angenichukua mimi siku hiyo. Nilisema nisiendi kwenye sherehe yoyote, ila angekuja angeniambia, mchungaji, kwangu kimewaka kwa lile tangazo, twende unisaidie. Uone hizo kreti zingefunguka bila kufunguliwa, na familia nzima ikageuka ikaingia kwenye pombe. Nisikilize mtu wa Mungu, wameshashiriki ndio wanakuja kutubu. Sasa huyo ni mzee wa, unaona nguvu yake. Je, kwenye habari za kutoa sadaka kwa miungu atakwambia usipotoa mchango, usipotuma, kwa sababu ya kuhofu utafanya. Usikilize, kwa nini asishike uzee wa ukoo aliyeokoka, anaye mwenye hofu ya Mungu, anayemjua Mungu, mwenye connection ya kimadhabahu, ili asaidie watu kwenda madhabahuni. Naongea kitu gani hapa? Watu nafikiri hawanielewi. Yaani kwa nini asiinuke mwenye Mungu? Mwaka jana mimi nimemzika mjomba wangu, kabisa, kakake na mama yangu aliyekuwa amebakia mkubwa, mwaka jana. Mwaka huu nilikuwa namwambia huyu, napita wakati mgumu kwa sababu ya kitu kimetokea. Kuna mtu yani kama vile alipewa huo ugonjwa ule ule aliyekufa mjomba wangu, yani ule ule kwa hatua zile zile, kuna mtu kama vile kavalishwa hivi. Na mara ya mwisho alikuwa kwake huyo mjomba, mara ya mwisho. Alafu tunaenda kwenye kumzika, watu wanamwambia avalishwe koti lake, alafu sio mtu wa ukoo wao, pasipo kujua naye, kwa sababu ya fungo ufahamu akakubali lile koti.
Ugonjwa uliomuondoa mjomba wangu vile vile umempata vile vile, sukari isiyoshuka, presha isiyoshuka na figo kufeli ghafla. Afu saa mbaya, anataka kwenda hospitalini, anachagua, nikachaguliwa mimi. Nisikilize, akakataa watu wote, akasema mimi namtaka mchungaji. Sasa nimempeleka Benjamini, nimepiga na network zangu Benjamini, daktari bingwa akakubali kumweka appointment, kwa anaenda. Mjomba nilimpeleka mimi, anaenda stage ile ile ya mjomba iliyofika ya figo. Nikasema huyu jamaa anataka kunivalisha hii kitu, kuanzia sasa hivi naivua, nakataa, najitenga. Nimemaliza kuomba hayo maombi, toka hapo akaanza kunikataa, hataki kuambatana na mimi. Lukumai rafiki yangu anajua mambo mengi, lakini kuna vitu, kwa nini asiinuke anayemjua Mungu? Haya, mfano angechagua mwanao na hamjui Mungu, manake baada ya kuondoka mwanao angevaa huo ugonjwa. Na mimi napambana nisiuvae kwa jina la Yesu, nasivai. Viatu vyao sio viatu vyangu, vifo vyao sio vifo vyangu. Hey, nawaambia vitu vya kweli. Unaposema mbegu imejichanganya, ilikuwaje? Walikuwa wanaweza kusema kaolewe nyumba ile, usioe, usiolewe nyumba ile. Walikuwa wana nini? Wanakiona. Na kwa nini waliposema kaolewe kule au kaoe kule, zile ndoa hazikuleta ugomvi kama za leo? Wote waliopitia hiyo kaolewe pale au kaoe pale au muoe huyu, ndoa zao hazina shida. Twendeni tufikirie haya. Wewe ukasema nimeokoka, mimi naoa yule ambaye Mungu amenionyesha, nimeomba, nimetoa sadaka. Ndio kila siku unalia na uliyemtolea sadaka, kila siku unateseka na ambaye ulikuwa umemuona kwenye maombi. Jana nilienda sharika ninapotoka na jamaa tulikuwa tunaimba naye kwaya, alikuwa mzee, mtu mzuri sana, kwa na ndoa, yani tulikuwa tunatamani ndoa yake, yani vijana wote role model ni ndoa yake. He? Juzi naenda nakuta kampa talaka, mama naye kashaolewa, bahati mbaya alikuwa mzee wa kanisa kaolewa huku huku, na yeye kaenda kaoa huku, kaoa wawili kumlipa mama. Sasa tukienda kula nyama anakula ile nyama nyingine ile anakula ile ambayo haichuni, ile ambayo inakwanguliwa hivi anakula. Kwa hiyo na sisi tuna kijiwe chetu tunakijua kizuri. Nikamwambia twenzetu kweli, tukaenda, nikawa namuuliza maswali, ilitokea nini? Akasema hamna mtu duniani kama yule. Kaambia yule uliokuwa unatushuhudia ulikuwa unaomba wewe chuo na nini? Kaambia acha kunidanganya bwana, niambie nini kimetokea. Hajaniambia, lakini kwenye maelezo tu kama mtu mzima unang'amua. Kwa nini wale walioambiwa kaoe pale ndoa hazina mgogoro? Kwa nini wale walioambiwa kaolewe pale ndoa hazina shida, hata uzazi hauna shida? Na hata kama ikitokea shida kwenye uzazi, familia yote inaubeba, inaubeba, inabeba, inauishi. Yaani utaambiwa labda utumie hichi, labda ule hichi, labda twende hapa, acha hichi, fata hichi, wote. Lakini sasa hivi hamna. Ikitokea shida hadi mama mkwe amuongei naye, vita imeinuka. Ukipiga simu mama mkwe anasema ehe, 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 unaniambia nini? Kwa nini? Wakati umeomba, wakati unatoa sadaka, wakati unaabudu, na wao wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Anasema mbegu takatifu ni takatifu, lakini imezaliwa sehemu isiyo takatifu. Kwa sababu hiyo na yenyewe imeondolewa utakatifu wake. Hey! Nilikuwa nafuatilia rafiki zangu wa Masai kina Lukumaya, wazee wanaondoka wanaenda vijiji hata saba kutafuta mke wa kijana, wakirudi wanasema tumemuona. Jana nilivyomaliza ibada hapa nilikimbia zangu sehemu, nikakutana na marafiki zangu hao, mimi marafiki zangu wa Masai, kana namuuliza Laigwana ni mmoja, naambia, nikaona yani sherehe kubwa, namuuliza nini, wanasema wamemleta binti.
Kaambiwa pale karibu nyama. Ah, mi triki yangu nzuri, sio kila unachoalikwa unakula, vingine vimetolewa ibada. Hey, wewe unasosomola tu na tigiaga tu, yani kisikupite hii hii hii, tumbo halijawahi kushiba. Hivi mmeshagundua? Mmeshagundua halitoshekagi, halijazwagi, iwe kwa vyakula wala vinywaji, tumbo halijazwaji. Utakula usiku huu, asubuhi ukiamka lina njaa. Yaani unagonga kila kitu. Ngambia yule jamaa hamna shida, niko na haraka muda wangu. Alafu okay, ni nini? Akasema ah, tumechinja ng'ombe. Ngambia ah, wewe si unajua mimi ng'ombe. Akasema hamna, ila tuna mbuzi. Ngambia ah, nakuja. Hiyo ndo nakuja yani. Unajua nakuja. Hiyo ndo nakuja mpaka leo. Sasa akaniambia wamemtafutia mke. Na yule kijana hamjui huyo dada. Hamjui. Hajawahi kumuona. Hajawahi. Kwa hiyo anakabidhiwa, anawekewa mila ya hawa jamaa, unawekewa chumbani, ukirudishwa unakuta mke yuko hapo. Maisha ndio yameendelea hivyo. Usikii kesi za divorce hapo mahakamani, wewe ndio nenda kakute za Wamasai. Si mnanyie mna research fanyeni, wangapi wamedivorce Wamasai? Na ni ndoa ni za namna hiyo. Nyie za kwenu vipi? Wakati mnaangalia mnapima hadi mnatiki, ah, he, hichi anacho, he, ana macho mekundu, he. Kwa hiyo hii struggle, hey, umbo sijui figa namba 8 sijui namba 7 namba 2. Hey, vijana mna kazi kubwa nyie. Hey. Mbegu takatifu imejichanganya wapi? Wapi nyie mnafunga ndoa madhabahuni kwa agano, ndoa inasumbua, alafu wale ambao hawafungi madhabahuni ndoa zipo. Kuna mambo tujiulize, wapi tumejichanganya au wapi tumechanganywa au wapi tumechanganyika. Kijiji mimi chenye shamba langu hamna hospitali wala kituo cha afya, lakini wala shule, ndio kijiji chenye watoto wengi vibaya mno. Huwa unaweza ukaenda na box tatu za pipi. Mnazijua box zile? Mnajua zina pipi ngapi? Wenyewe wafanya biashara mna eti zina pipi ngapi eh? Pipi zile nini ivory zinaitwa. Huwa nanunua yale mabox vile vipakti vitatu, unagawa moja moja, lakini watoto hawatoshi. Na ni kitendo tu umesimama barabarani, hujawaita maboma, yaani umesimama, wameona gari la mchungaji yule, yaani kile kitendo tu cha kuja hivi unagawa pipi na watoto yani hawatoshi. Kwa nini sisi tuna struggle? Kwa nini? Na tunayo imani, tunamjua Mungu, sio Mungu tu, tumemjua Kristo, tunamjua Roho Mtakatifu. Kwa nini? Mmeshajiuliza hilo swali? Simameni sasa, mimi nakuachia kazi. Maisha umechagua mwenyewe. Biblia inasema mimi ninafanya hivi saa hii. Kwa nini? Kwa sababu nimekufundisha, nimesikiliza, nimeambiwa, nimekwambia na nika kabisa. Mungu akaniambia hamna. Nilikuwa namwambia Lukumai alichokuwa anafundisha Velo, mimi nimefundisha waliokuwepo, nimefundisha. Mimi sikutoa mifano, ila nimefundisha. Mimi sikutoa mifano mengi, lakini Mungu akasema hamna, sauti yako haitoshi, lete na sauti nyingine. Nikatii. Nyie mnajua mwaka huu nimekaa vibaya. Mwaka huu yani ni mwaka oh. Kwa hiyo hata hawa wasaidizi walikuwa wananiambia inakuwaje unakubali? Yaani nimesikia na mimi natii. Nimesikia. Vile unampigia yuko Dar es Salaam. Naambia unatakiwa kuja hapa siku fulani. Unajua yule ni askofu, ana kanisa kubwa hili la kwetu likasome. Ana kanisa kubwa. Niambia unatakiwa hapa. Huyo anakumbuka. Niambia hamna discussion. Unakuja niambie unakuja, uji niambie siji. Akashangaa huyu mchungaji vipi? Baadaye akaniambia mpigie fulani aliyekuwepo. Nikamvutia waya, nikamwambia mzee, huyo anatakiwa Ebeneza kuanzia wiki lijalo. Mzee akasema ana programu hapa. Nikamwambia mzee, achana na hiyo programu aje. Mzee akasema hamna shida, anakuja. Kwa hiyo Vero amekuja hapa mkuku mkuku.
Lakini nilisikia ndani ya kwamba sauti yako haitoshi. Hawa watu wana mazoea, hawa watu wana namna fulani ya kupima. Yule ni mchungaji wetu, huwa anaongea hivyo kila siku. Wakati mwingine wameshindwa kupokea, sio kwamba sio hakina ujumbe, lakini kwa sababu anayeongea nani? Ni Joni. Joni huyu nani? Ni Shabiri. Shabiri huyu Mwantando. Nani huyo anasema? Ni Chobya. Chobya huyo anaimba kwaya ile ya Ebeneza. Yani, sio kinachowazuia kupokea ni ujumbe, lakini ni nani amebeba huo ujumbe. Kwa hiyo Mungu alivyoniambia nimekuletea velo na kuachia kazi, maisha sasa yamewekwa mikononi mwako kuchagua njia unayotaka kupita, kwa sababu ufahamu umewekwa tayari. Ukikwama usimlilie Mungu ukasema Mungu hujaniambia. Mungu amekwambia, wewe hujakubali kutii. Biblia inayosoma inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Litiini neno la Mungu basi, lipimeni kwa viwango. Labda inawezekana tumeongea mambo mengi, inawezekana tumeongea vitu vipya vigeni. Nenda kavipime kwenye neno, jipe kazi ya kwanza kusoma maandiko. Niko napitia mimi nilivyoandika, sije kuvisema vyote. Nikasema Mungu wangu, hii imetoka wapi? Hivi unajua kila siku ni andiko jipya, kila siku kwa siku 30 na sio moja. Jana nilikuwa najifanyia tathmini, nikasema haya yote siyaingie kichwani sasa, nianze kuapply. Simama kwa miguu yako. Wana wa Israeli wakaambiwa, mlivyozunguka mlima huu yatosha, saa geukeni. Kuna muda wa kuiambia nafsi yako geuka. Kuna muda wa kuiambia ufahamu wako geuka. Kuna muda wa kuambia akili zako geuka. Kuna muda wa kuiambia mazingira geuka. Mtaenda mnavyotaka, sivyo mnavyotaka. Isaya anasema zitabirieni siku zenu toka asubuhi, ziamuluni. Kuna hali fulani lazima uamuru, iwe mwisho, iwe mwisho, iwe mwisho. Kwa namwombea dada mmoja, wamezaliwa 8, lakini wote wakapata neema ya kuolewa, wote sio Waebeneza, wanatoka makanisa fulani, wote wameolewa, wote 8, lakini aliyebaki na mme ni peke yake, na wengine wenzake hao wote 7 waume zao wamefariki, wote 7, wote wamefariki. Dada zake wote ni wajane, amebaki yeye, na yeye ni kitinda mimba. Kwa hiyo wengine wote 7 wamekufa, amebaki yeye na mumewe, hao wengine wote ni wajane. Sasa kiroho tu wewe si unaelewa, yeye ni wa mwisho na ndio yeye amebaki na mumewe. Kwa hiyo kama mauti inakuja inaenda mpaka pale, ni muda tu haujafika. Haya, wewe mauti, ukiachana na mauti, wewe nini kimeamuliwa kwenye generation yako? Inawezekana umekuwa ukisikia simu za dada, aisee, niombee, niombee. Sawa, wewe hujamwambia akuombee, ni time tu haijafika. Inawezekana umesikia analia, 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 wewe hujalia bado, ni time tu. Wazungu wanasema time will tell. Muda unazungumza, muda unaongea. Wakako haujafika, ndio maana hujaongea kwa lugha anayoongea yeye. Ukifika na wewe utaongea. Sasa kabla hujafika usemeshe vinginevyo, ili usiongee sawa sawa na lugha yake. Kama ni eneo la uchumi, semesha vinginevyo. Kama ni eneo la uzazi, semesha vinginevyo. Kama ni eneo la afya, semesha vinginevyo. Kama ni eneo la elimu, semesha vinginevyo. Kama ni eneo la ukuu wa kumiliki na kutawala, semesha vinginevyo. Aya, aya, aya. Yesu, Yesu, nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema.
Nitasema, nitasema, ile inafanya kazi. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema oh, ndiyo Bwana, ndiyo, ndiyo Bwana. Nyosha tu mikono yako. Ni ndani nasukumwa nikuongoze sala hii, na ninatamani useme toka ndani, useme toka ndani. Mvuko wako uko tayari, milango iko tayari wazi, lakini kuchukua hatua ya kuondoka ina gharama. Inawezekana hiyo gharama ndiyo inayokuhofu na ndiyo unayoihofu. Usijikompee na sadaka zao, usijikompee na namna zao, usijikompee na hali zao, usijikompee na namna wanaishi na namna wanasema inakuwa. Hata wewe umepewa hiyo mamlaka, hujataka kuitumia tu. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema yako. Neema yako ni kuu mno, ni kuu mno. Leo hii ni siku ya 30 ambayo umetupa kuomba, kusogea, kuja mbele zako kwa njia ya toba. Wewe una njia nyingi kumrejesha mtu wako, lakini kwa hizi siku 30 umeiandaa njia ya toba ili kuturejesha sisi palipo nafasi zetu. Nimerudi mbele zako kama mwana mpotevu, nimerudi mbele zako kama mwana mpotevu. Ninajua nimetawanya, nimejua nimetumia ipasavyo, ninajua nimeenda kwenye njia zangu sio za kwako, ninajua nilichagua vinavyonifurahisha sio vinavyokufurahisha. Saa hiyo Bwana, nimerudi kwako, ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe, ninaomba unikubali, ninaomba unipokee, ninaomba unifute machozi, ninaomba uniondoe taabuni, ninaomba uondoe vazi la mateso, ninaomba uondoe vazi la uharibifu, ninaomba uondoe vazi la umaskini, ninaomba uondoe vazi la kulia, ninaomba uondoe vazi la manyanyaso, ninaomba uondoe vazi la mateso juu ya maisha yangu. Nimerudi, maana Nimechoka, hali, namna, mazingira yamenichosha. Nimerudi kwako, nimerudi kwako, nimetambua pumziko langu linapatikana kwako, nimetambua furaha yangu inapatikana kwako, nimetambua afya yangu inapatikana kwako, nimetambua uchumi wangu unapatikana kwako, nimetambua nafasi yangu inapatikana kwako, nimetambua mamlaka yangu yanapatikana kwako. Nimerudi. Ninaomba unipe tena, ninaomba unipe tena, ninaomba unipe tena. Leo hii pokea teso langu, leo hii pokea machozi yangu, leo hii pokea taabu yangu, leo hii pokea kukataliwa kwangu, leo hii pokea manyanyaso yangu, leo hii pokea umaskini wangu, leo hii pokea, pokea vyote visivyo pando lako. Ripa ya kara makarikayo iki ripaya makarika. Sema, e Bwana Yesu, nitue huu mzigo, maana umenilemea. Nitue huu mzigo, maana umekuwa mzigo kwangu. Nitue huu mzigo, maana umekuwa ni sumbufu kwangu. Nitue huu mzigo, maana umekuwa ni aibu. Rikaya ripaka. Ndio Bwana, ndio Bwana. You are a healer. Wewe ni mponyaji, wewe ni mponyaji, wewe ni mponyaji, wewe ni mponyaji. Yule mwanamke aligusa tu pindo, hakuomba, aligusa tu pindo. Kitendo cha kugusa, damu ilikauka. Kitendo cha kugusa, damu ilikauka. Yule kipofu, kitendo cha kugusa macho, macho yaliona. Leo ndio Bwana, siuguse huo mzigo, siuguse hiyo pesa, siuguse hayo machozi, siuguse hayo hali, siuguse hayo mazingira, siuguse, siuguse. Ripayaka rikia ripokoya. Kama ni maneno yake hayatoshi, si ni hiyo damu ndani yake iinuke tena, siyo damu yake ndani yako iinuke tena, siyo damu yako iinuke tena. Yaka yakaripo, hiyo damu inuke, hiyo damu inuke, hiyo damu inuke. Yakarapaka rika yaka, hiyo damu, hiyo damu ivushe. Yatosha, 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 yatosha. Utasa yatosha, ugumba yatosha, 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 umaskini yatosha. Ripakaya rapaka.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yesu. Nyosha tu mikono ukisema na mimi haya maneno. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa toba, nikiomba uniondoe kwenye kila urithi wa uharibifu utokao na vizazi, kwenye kila urithi wa mateso utokao na vizazi, kwenye kila urithi wa mafio utokao na vizazi. Ninaomba urehemu, ninaomba usamehe, ninaomba ufute, ninaomba uondoe katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba univue vazi iliyo chafu niliyovalishwa kutokana na urithi wa vizazi. Nivue vazi iliyo chafu iliyotokana na urithi wa vizazi. Nivishe vazi jipya, nivishe vazi jipya, nivishe vazi jipya, nivishe vazi jipya katika jina la Yesu. Niondolee vazi la aibu, nivishe vazi la thamani, nivishe vazi la heshima, nivishe vazi la kukubaliwa, nivishe vazi la kutiisha, nivishe vazi la mamlaka, nivishe vazi la utiifu katika jina la Yesu. Sema, tangu leo nye madhabahu wenye urithi katika vizazi ambavyo kwavyo mimi ni sehemu ya hivyo, kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mimi na uzao wangu sio wa hiyo madhabahu tena. Kusanya kila kilicho cha kwenu ambacho kwacho mliweka kwangu kama sehemu
Ya utambulisho, kusanya kila utambulisho ambao mliniwekea, ondoa kila tamko ambalo mlilitamka, ondoa kila sadaka ambayo ilitolewa ikahusiana na mimi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kiondoke kila kilicho cha kwenu, kiondoshwe kila kilicho cha kwenu, kikusanywe kila kilicho cha kwenu. Kuanzia sasa ninavitenga na hiyo madhabahu, ninaviondoa kwenye hayo matamko, ninaondoa uhalali wakiwa sadaka kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, ninafuta kila tamko lililotamkwa kwa sadaka kwa damu ya Yesu, ninaondoa kila uhalali uliowekwa kwa damu ya Yesu.
Sema, kila kizuizi kilichokuwa mbele yangu ninaamuru tangu sasa, wewe kizuizi, ondoka mbele yangu, ondoka mbele yangu, ondoka mbele yangu, ondoka mbele yangu.
Mimi sina ninachodaiwa, maana nimelipiwa gharama kwenye damu ya Yesu. Kama unayo madai, nendeni katika msalaba, sio kwangu, maana mimi sina uhalali huo. Tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, mimi ni mrithi katika ufalme wa Mungu, ninatawala na kumiliki pamoja na Kristo. Sio mimi tena, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi tena, bali Kristo ndani yangu, katika jina la Yesu.
Sema, ninainua damu ya Yesu mbele ya hatua zangu, ninainua damu ya Yesu mbele ya uchumi wangu, ninainua damu ya Yesu katika afya yangu, ninainua damu ya Yesu kwenye mahusiano yangu, ninainua damu ya Yesu kwenye ibada, ninainua damu ya Yesu kwenye sadaka, ninainua damu ya Yesu kwenye njia zangu, ninainua damu ya Yesu kwenye uzao wangu, ninainua damu ya Yesu mahali pangu, sawasawa na Zaburi ya kwamba kamba zangu zimeniangukia mahali pema. Naam, nami nimepata urithi mzuri, ninatangaza urithi mzuri mahali pangu, ninatangaza urithi mzuri kwenye kazi yangu, ninatangaza urithi mzuri kwenye afya yangu, ninatangaza urithi mzuri kwa watoto wangu, ninatangaza urithi mzuri kwenye nyumba yangu, ninatangaza urithi mzuri katika jina la Yesu.
Fungua tu kinywa chako, tangaza urithi mzuri mahali ambapo unapita. Wewe unajua teso lako. Hey. Leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Mwambie Mungu, nisilie tena kama nilivyolia mwanzo, nilie nikikutukuza, nilie nikikushuhudia, nilie nikikushukuru, nilie kama ushuhuda wa vitu ambavyo siwezi kueleza kwa maneno, wala maneno hayatoshi. Tangaza urithi mzuri, tangaza urithi mzuri kazini, tangaza urithi mzuri kwenye tumbo la uzazi, tangaza urithi mzuri kwenye biashara, tangaza urithi mzuri kwenye shamba, tangaza urithi mzuri kwenye hiyo kazi, tangaza urithi mzuri kwenye hiyo ndoa, tangaza urithi mzuri kwenye hiyo mipango yako, tangaza urithi mzuri kwenye hiyo mipango yako, tangaza urithi mzuri kwenye huo mwezi na miezi mingine, tangaza urithi mzuri kwenye miaka ambayo imesajiliwa madhabahuni pa Bwana, tangaza urithi mzuri.
Usinyamaze, tangaza urithi mzuri. Leo ni kwa watoto, taja na kwa
Kama wao waliwasemea vibaya, wetangaza urithi mzuri wa kielimu, tangaza urithi mzuri wa ndoa zao, tangaza urithi mzuri wa kuolewa kwao, tangaza urithi mzuri wa kufanikiwa kwao, tangaza urithi mzuri wa uchumi wao, wasilie njaa. Wasilie njaa, wasilie njaa, wasihangaike na kula.
Kwa sababu ya muda, naomba nimshukuru Mungu, lakini ukienda nyumbani usiache, tamka vitu vizuri vya Mungu, tamka vitu vizuri. Unajua, sometimes imani ni kama vile magnets, ni kama vile unaondoa rangi ya akili. Unaweza kuzungumza vitu ambavyo vitatokea. Nitakuwa mkuu, nitamiliki, nitatawala, watoto wangu hawatahangaika, watoto wangu hawataitwa yatima, watoto wangu hawataitwa ombaomba. Kwa hiyo ni maombi ambayo utaendelea nayo mpaka nyumbani. Kwa sababu ya muda sitaki nikukwaze, na kesho mimi naanza siku 90 hapa, lakini nilikuwa nasikia tu nikwambie na uombe. Amen, amen. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neno umetupa ya siku 30. Umetupendelea sana, umetupendelea sana, umetupendelea sana, umetupendelea sana. Hatuna neno wala hatuna kitu kinachoweza kutosha kuonyesha shukrani zetu kwako. Umetupa siku 30 za kutufungua macho, kutupa nyenzo, kutupa mwendo. Kweli umetupendelea sana, umetupa kusikia, maana imani huja kwa kusikia, tena kusikia kwa neno la Kristo. Hatujazungumza maneno yetu, ni ya kwako. Asante kwa sababu ya siku ya kwanza hata hii ya 30. Asante kwa sababu ya sala kwanza hata hivi. Asante kwa sababu ya dakika. Asante kwa sababu ya praise. Asante kwa sababu ya wapiga vyombo. Asante kwa sababu ya wachungaji waliosimama kwa sakramenti. Asante kwa sababu ya Wakristo waliopata nafasi. Asante kwa sababu ya kutushirikisha. Asante kwa sababu ya dhabihu na matoleo. Asante kwa sababu ya maarifa. Asante kwa sababu ya ushuhuda. Asante kwa sababu umetuponya. Asante kwa sababu umetufungua, umetuinua kwa viwango vya kimungu, umetuinua kiimani, umetuinua kiimani. Imani zetu zimekuwa tena, tumekuwa si watoto wachanga, umetukomaza kiimani, sio tena wauchi wala maziwa, umetupa vinavyotufaa. Asante
kwa sababu ya eneo hili. Asante kwa sababu ya sadaka ambazo watoto wako wamekuwa wakiinua. Hata leo hii wako ambao wameinua sadaka ya kushukuru kwa siku zote. Niseme nini mbele zako kama kuhani? Ninajua unalo neno jema kwetu. Siri iliyofichwa imesitiriwa, umeifunua. Ukuu wa watoto wako umeonyeshwa wazi. Tangu sasa giza lisitajwe kwao, angaza nuru za uso wako. Asante kwa sababu ya neema unatupa tena. Wewe ni Mungu tusemeshaye. Roho iradhi, mwili ni dhaifu kabisa. Tungetamani kupumzika, tungetamani kupata mapumziko, lakini bado umesema tuendelee, na kwa sababu umesema tumekubali. Mimi na wanaonisaidia tumekubali. Tutie nguvu basi. Roho wako Mtakatifu atufunulie vile unataka kwa watoto wako. Kwa siku 90 ambazo umetupa, tunazipokea kwa imani tangu leo. Tunapokea vyote ambavyo vimeandaliwa kwa hizo siku 90.
Tunaomba utusaidie kisiwepo kikwazo mbele yetu ambacho katika hicho kitatukengeusha, kitakengeusha kile ulikiachilia. Tupe shwari, tena shwari kuu katika siku hizi 90. Kwa wengine ni siku za shuhuda kubwa, kwa wengine ni matokeo makubwa, kwa wengine ni kukamilishwa, kwa wengine ni kuinuliwa, kwa wengine ni kuimarishwa. Vyote Mungu vikakamilishwa. Tuweke wakfu tena kwa ajili ya siku hizo tangu siku ya kwanza. Tupe kibali, tupe kibali machoni pa wale ulioandaa kuingia katika ibada hizo. Sisi tukapungue, wewe ukaongezeke. Sisi tusionekane, wewe ukaonekane. Sisi tusisikike, wewe ukasikike. Maana wakati mwingine roho ya mazoea uliondoa neno lako kwa watu wako na usababisha mlango wa mateso kwa adui, kwa sababu wametumia roho ya mazoea. Ninaomba kibali kwa sababu ya kanisa lako. Tunatamani maongezeko ya watu wako kwa hizo siku, sio kwa ajili yetu, kwa ajili yako Mungu, si kwa ajili ya utukufu wetu, kwa ajili ya utukufu wako. Enda nao sasa wanapoenda manyumbani, wape tena kibali na nafasi kwa siku ya na siku nyingine zinazokuja mbele yetu. Sasa hivi Bwana, ninaliweka jina lako juu yao. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Amani ya Mungu ikatawale nafsini mwako. Amani ya Mungu ikatawale moyoni mwako. Amani ya Mungu ikatawale rohoni mwako. Amani ya Mungu ikatawale mwilini mwako. Mungu akakufanyia amani, na amani ambayo Mungu akupe ikawe ni amani ambayo hamna mtu anaweza kukupa. Unapopita katika mateso, katika bonde, katika madhaifu, ukaione shwari ambayo amani Mungu ameiweka ndani yako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.